Oh yes, it's another beautiful day, it's another beautiful week. Tunakutana mimi na wewe kwenye Enewz ya EATV. Mimi naitwa Sam Misago, sana sana kwa Coca-Cola ambao right now anakuambia si kama tiki na wala si shishiki, right? Pale ambapo unakuwa na roll na Coca-Cola, sana sana pia kwa TTCL ambao wao wanakuambia T au Generation T right now, alafu solved. So issue yote ambao wao unaifanya right now kwenye communication, kwenye mawasiliano, una roll na TTCL ambao wamekuletea kitu kipya wewe Mtanzania, Generation T alafu solved. Asante sana kwa ambao umetune in right now, unaendelea kuifuatilia show na kutweet au ku Facebook kuhusiana na program. Usikose mastori kibao kutoka Bongo, ni pamoja na yule baby mama anamzungumzia Bongo Flava Diva Linah, anazidi kumbeba Billnass, Billnass, Billnass. Yes, nakumbuka Nuhu Mziwanda alisemaga hata mtambulisha bebe mpya, eh? Walu bebe mpya amepewa promo la dunia nzima. Tunaye kwenye Enewz ya EastAfricaTV. Kwa niaba ya wana 17, it's on baby, of course imetisha kinoma na tunapumzika kidogo au we take a short break. Baada tu ya mwezi mtukufu taendelea, ila this weekend DJ Summer killed it. Umeona bana, alikuwa ni kwenye Mbeya City Lounge, umeona bana, club moja kubwa kinoma pande za Mbeya, na DJ Summer was rocking katika kwa niaba ya wana 17, right?
Mungu atakupa ushindi wa siku moja.
Ni time ya wale washikaji zangu ambao they spend a lot of time kwenye simu, they spend a lot of time kwenye mitandao ya kijamii, Twitter, Facebook, Snapchat, Telegram, unaona bana, wako every time man, they everywhere, au sio? So kama vipi unapenda mitandao ya kijamii, huu ni muda wako kujua ni kitu gani ambacho kimetrend nje na ndani ya Tanzania. Tunaanza na issue kubwa mbili ambazo zimekiki kinoma, lakini pia ni hongera au unaweza kusema ni pongezi kwa washikaji Mwana FA ambao amefunga ndoa, lakini pia Menina La Diva ikiwa ni ndoa yake ya pili, baby mama vipi? But anyway, hizo ni picha za Mwana FA kwenye ndoa yake. Washikaji kibao alikuwepo, Mendez Mwana Bana Salamu alikuwepo, Ommy Dimpoz alikuwepo, AY alikuwepo na washikaji kibao ambao wako karibu na Mwana FA. Lakini pia huyo ni Menina La Diva na mume wake mpya.
Naipata picha yako kwanza na iwe na kuliwaza.
KKM nyingine ni hii video ya bibi. Of course, unajua bibi akilala nini unaweza kufunga mlango guys. Huyu bibi alijiachia vibaya sana yani, ile koromo la dunia nzima. Mfanya hii story kama unawatag hivi washikaji zako ambao wanakoroma sana. Time ya kurudi nyuma kidogo na kuangalia story ambayo ilikuwa ina trend, ilikuwa inazungumziwa sana wakati kama huu miezi kadhaa iliyopita, na naweza kusema kwamba ni kama mwaka mmoja hivi umepita toka hii story iwe kubwa kinoma na kuhakikishwa kwenye mitandao ya kijamii inamhusu Mzee Majuto.
Inaaminika kuwa June 6 mwaka 2015, mkongwe kwenye sanaa ya vichekesho Bongo, Amri Athman aka Mzee Majuto alijikuta kwenye wakati mgumu baada ya kutapeliwa shilingi milioni 2 alizopaswa kulipwa kwenye show ya Instagram party iliyofanyika katika viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam. Mzee Majuto wiki moja kabla ya show alitafutwa na mwigizaji Wema Sepetu. Alipigiwa simu akiwa nyumbani kwake mkoani Tanga na kupewa deal la kufanya show hiyo, lakini baadaye waandaaji wa pati hiyo wakaanza kumpiga kalenda zisizoisha kumlipa mkwanja wake baada ya show kuisha. Baada ya mitandao ya kijamii kuanza kupigia kelele utapeli huu, inasemekana kuwa baadaye waandaaji hao wa Instagram party wakajishtukia na kuamua kuua soo kwa kumpoza Mzee Majuto ili kuuzima msala huo. Hii ni Enewz Short Back, ni Jamal the Point 5.
Bana, tuendelea na Enewz ya EATV. Asante sana kwa Coca-Cola ambao right now kama unatazama show unaweza kumwambia bebe au mtu yote ambaye yuko karibu na wewe akuletee Coke moja ya baridi, you put it on the table there and you doing your thing wakati unaangalia Enewz. Bila kusahau TTCL kwa sasa hii ni kampuni ambayo imebobea masters kabisa wa communication hapa Tanzania, wanakuletea what? Yeah, wanakuletea what? Generation T, yo, Generation T alafu solved kwa mambo yako yote ya mawasiliano, roll na Generation T solved kutoka TTCL. Mimi naitwa Sam Misago. Linah miongoni mwa wasanii wa kike wazuri wenye mvuto kinoma katika muziki wa Bongo Flava. Palikuwa pana tetesi kwamba Bebe anatoka na Billnass, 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 Chafu Pozi. But Bebe amekuwa akizikataa sana hizi issue na issue zingine kama hizo. So ukitembelea ukiwa karibu na Linah kwenye Instagram yake utagundua kwamba anamposti sana mshikaji, lakini kwa msanii ambaye tayari una video yako online, Linah amethubutu kutoa link ya video yake pale juu na kuweka link ya video ya Billnass. We Linah na watu zaidi ya milioni 1 Insta, alafu kafanya hivyo. What's going on, Bebe?
Watu wanauliza hivyo, wakiingia kwenye bio yako kule wanaona chafu pozi.
Yeah, Billnass ni msanii mwenzangu na msupport cause aliniomba, yeye ameshafanya video. So akaomba niweke ile bio yake ya bio ya video, I mean link ya video kwenye bio yangu. Yeah. Labda naona kwa mimi na Billnass imekuwa big deal, lakini ni kitu cha kawaida cause mbona sometimes Vanessa anaweka linki ya I mean ya No, sio Jux.
Jux.
Nikisema Jux ni boyfriend wake, so utaenda kule kule. Anaweka linki ya Weusi.
Okay.
Weusi wanaweka linki ya Vanessa. Kwa hiyo ni katika kusapotiana kwenye kazi. So mimi naona ni kitu cha kawaida.
No love ni ng'ombe sasa nanenepa bila ya pesa moyo umechanua. Kilichonikweza kimeteleza sasa najiweza. Ndivyo hivyo hey, vivyo hivyo hey, I'm safe. Ndivyo hivyo hey, vivyo hivyo hey, I'm safe.
Hadithi hadithi njoo njoo, shubirubitukiramba hadithi njoo, usiende mbali na mimi, usiniache kilomita ntakufa, na usione so njoo usimuliwe na mimi, ya nini tabu na vitabu mtimani, amama njoo upate upate simulizi na udate, njoo upate upate ay, ay, ay. Amama njoo upate upate.
Oh yes, endelea na Enewz ya EATV. Star wa Jike Shupa anamzungumzia Nuhu Mziwanda, right? Featuring Ali Kiba. That's what's up, man. Ameamua kuongelea bebe wake mpya. Unaona bana, ni bebe fulani hivi ambao ni mpole, mstaarabu, ameshatupia tattoo ya Nuhu Mziwanda. So Nuhu Mziwanda is proud right now kuwa na bebe mzuri kama huyu. Alafu ni kadogo kadogo, so wanaendana. Nuhu huyo hapa anamzungumzia bebe wake.
Anaitwa Nawal. Namshukuru Mungu ni mwanamke ambaye kanionyesha upendo kwa muda mfupi sana. Sijui kitu gani kitatokea mbele, ila namuomba Mungu kila siku amuweke na awe na moyo huo huo wa kunipenda zaidi.
Kwa nini unasema ana upendo na ameshakuoneshea na umeuona?
Kwa maamuzi ambayo kafanya kwa muda mfupi, umeelewa, kaacha vitu vingi kwa ajili yangu. Unajua wanawake wa siku hizi. Kwa hiyo mwanamke ukiona uko naye Bennett all the time ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu pia.
Maamuzi gani ambayo ameyachukua yeye, wewe yamekupelekea kabisa kuona huyu ananipenda?
Kwanza kabisa ni mwanamke ambaye yuko free na mimi, namaanisha kuwa hana uoga. Unajua kuna mwanamke mwingine anaweza kutoka naye au kaenda naye sehemu aka huku mimi sitaki kwenda, huku mimi visingizio vingi, lakini yule mwanamke ambaye mimi naenda naye popote anywhere, ajali kwa mimi star au mimi sijali kwa yeye sio star, umeelewa? Lakini ni mwanamke ambaye yuko free na mimi, anaweza kunikiss hata hapa nikamwambia baby kiss me na akanikiss.
Maana yake nini yeye kuchora tattoo yako kwenye mkono wake?
Love tu ile ambayo anayo kwangu, umeelewa? Sababu mimi nimemuonesha mapenzi kwa muda mfupi na yeye akaona hana cha kunipa, umeelewa, zaidi ya kunichora tattoo, umeelewa? Sababu tattoo mimi naamini ni surprise kubwa na ni kitu kikubwa sana katika maisha. Mtu atakuchora tattoo ya mamake na kupo ngumu, lakini mpenzi tu akikuchora tattoo ni jambo la kumshukuru Mungu, umeelewa? Sababu ni jambo ambalo sijui nilizungumze vipi, ni jambo kubwa ambalo Yani I don't know niseme vipi. Yani mimi nampa big up sana na siwezi kumuumiza yani kiukweli. Kwa sababu mimi mwanzoni kwenye mahusiano yangu wa mwanzo nilianza mimi kuchora tattoo. Ila huyu mwanamke sasa hivi ameanza yeye kuchora tattoo. Umeona, so what goes around comes around. Umeona, now na enjoy mimi. Mwanzo niliteseka mimi. Na kama mwanzo niliteseka najua maumivu ya kuteseka. Kwa hiyo mwanamke huyu siwezi kumtesa sababu najua maumivu ya kwanza kuchora tattoo. Right?
Okay. Na yeye ni msanii au?
No, nasifikiria awe msanii na sitaki awe star wala mtu yote amjue.
Okay.
Yeah, sure.
Ungependa kumwambia nini? Na hapa nakuangalia kupitia EastAfricaTV na tuko naye hapa pia.
Nampenda na mkubali.
Nilishai kuzungumza na Nuhu Mziwanda kuhusiana na issue ya kukikisha mwana bana bebe wako na issue zingine kaizo, akasema kwamba bana mwana bana, yani mambo ya kitoto, Mr mfanya tena mpenzi wangu awe maarufu. Lakini mwisho wa siku unapomtangaza mpenzi wako, unapomweka wazi mpenzi wako, panakuwa na maneno au unaweza kusema viji maneno vya watu kibao kutoka sehemu tofauti mtandaoni, kwenye radio na kwenye TV. So Nuhu, wewe uogopi haya maneno ya watu wanapomjudge bebe wako?
Watu wanaongea sana, maneno si tushazoea, ndio maisha tuliochagua kuishi, maneno, lakini ni mambo ya kawaida ambayo yapo, ila nampenda, namheshimu na sitoweza kumwangusha.
Tagaban, ain't nobody better than.
Maneno kitu simple.
Chapozi. Babalina katisha, Babalina. Babalina katisha, Babalina.
Baba nani?
Babalina katisha, huyu huku njoo mpaka.
Unaendelea kuitazama Enewz ambayo iko powered muda huu na TTCL, ambao wao wanakuambia kwamba kwa sasa kwa ajili ya issue zako zote za mawasiliano hakikisha kwamba una solve issue hizo kupitia Generation T Solved na TTCL. Asante sana pia kwa Coca-Cola. Miongoni mwa managers wa kongwe muziki wa Bongo Flava amezindua studio yake mpya ambayo ipo pande za Sinza, na studio hii imepata baraka na kuzinduliwa na mkuu wa wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa Ally Hapi. At the same time, huyu ni manager ambaye ameshawahi kusimamia wasanii wakubwa tu Tanzania, I'm talking about Diamond Platnumz, Dayna Nyange, hata Richard Mavoko, na kwa sasa ana role na Ali Nipishe. Enewz ilipata ufafanuzi juu ya issue nzima ya kwamba sometimes huwa manager huyu, namzungumzia Papa Misifa, anakimbiwa kimbiwa hivi na wasanii, baada ya miezi mitatu, mwaka nini, wasanii hao wanachoropoka kutoka kwenye mikono yake.
Sijaweka mikataba ya kusema mimi wasanii ndio wa kudumu wa kwangu, maana yake wengine nitawazalisha vipi kama nikiweza kuweka hao wakae tu mimi kwangu tu? Mimi ni mtu wa kutoa vipaji vilivyokuwa chini visiojulikana niviweze kufikisha mbali viwache. Kuna watu wengine wawachukua waendelee nao. Kwa hiyo na mimi nimejipanga kwa ajili kuwaondoa wale hofu waliokuwa wanajua wasanii wengine wa chini hawawezi. Hapa nimejipanga vizuri kwa kusema nataka kila msanii anaokuja akifikisha uwezo wa kuweza kuona kutangaza nchi yake na mwacha, nachukua mwingine.
Start beating. Can't beat me no worse than I've been beating myself. I want to be friends with you.
Asante sana kwa ambao umenipa time yako right now kuifuatilia na kuitazama Enewz on EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago, of course. Mshtue mshikaji wako mwambie yo, Sam is on TV, right? Nick Cannon anazidi kumng'ang'ania kinoma Mariah Carey na hataki kutia wino kwenye zile karatasi zao za talaka ili kumwacha bebe mama aendelee na maisha yake, pia aolewe na mpenzi wake mpya au mchumba wake, namzungumzia billionaire James Packer. Mariah Carey na Nick Cannon walifunga ndoa mwaka 2008 na walikuja kuachana baada ya miaka 6, ilikuwa ni mwaka 2004, na kwa sasa imepita zaidi ya mwaka mmoja Nick Cannon hataki kusaini kwamba ndio nakubali kuachana na Mariah Carey ili Mariah Carey aendelee na maisha yao. Ila so far wanasema kwamba hawa watu ni marafiki na kwamba of course wana haki sawa za malezi ya watu wao wawili ambao ni mapacha. So what's up Nick? Nick mimi naona kama hataki kumwachia bebe hivi aolewe, jamaa na mkwanja mrefu. Nadhani Mariah atakuja kumwacha James. Cha mambo yako, but anyway, hiyo ni story ya Nick Cannon na Mariah Carey, miongoni mwa my favorite couples za watu maarufu.
The dreams? I'm your meal ticket.
Had A broken keyboard. I bought a broken keyboard. I bought a ski blanket. Then I bought a
Bado tuendelea na Enewz ya EastAfricaTV. Macklemore, yule msanii ambaye ashai kuimba wimbo fulani hivyo kutetea ndoa na mahusiano ya jinsia moja, anaizungumzia Same Love, amethibitisha kwamba ana picha fulani hivi ambayo imechorwa ambayo ameinunua mtandaoni, inamuonyesha Justin Bieber akiwa mtupu kabisa. Kama unakumbuka mwezi wa 3 mwaka huu palikuwa pana story kuhusiana na picha hiyo ya Justin Bieber akiwa mtupu, na ili surface mitandaoni na ilikuwa inauzwa kwenye mtandao wa kuuza bidhaa tofauti nchini Marekani wa eBay, na Macklemore amethibitisha kwamba yeye alinunua picha hiyo kwa pesa ndogo sana, akisema kwamba ni chini ya dola 20 za Kimarekani ambayo ni kama 50,000 za 40,000 na kitu hivi za kibongo. Ila sababu ya yeye kununua picha hiyo ni ili akae nayo kwa muda mrefu, akimaanisha kwamba baadaye, labda baada ya miaka 6 miaka 5 itakuwa ina thamani kubwa zaidi, kwa sababu ni picha ya Justin Bieber iliyozungumziwa zaidi na hakuna ambaye aliweza kuimiliki the original masterpiece. Of course Macklemore ameshindwa kuelezea ni kwa nini picha hiyo imetundikwa ndani ya studio ya production ambayo ipo ndani ya nyumba yake. But anyway, hiyo ndio picha yenyewe, na Macklemore ni miongoni mwa wasanii ambao alishawahi kupondwa, at the same time alishawahi kusifiwa kwa rekodi yake ya Same Love ambayo alikuwa na promote of course mapenzi ya jinsia moja, na rekodi hiyo ilishawahi kushinda hata tuzo.
I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is.
Bana, kwa wewe ambao umetake time kunitumia cheche zako kwenye WhatsApp, na kushukuru sana kwa kufanya hivyo. Endelea kunitumia hivyo vituko, tunaviweka pamoja na tukianza kuvirusha, I know you gonna like it.
Anakuja anakopa,
Angekuwa mtetezi wetu.
Sioni kama ana mambo makubwa sana aliyofanya.
Ni mkimya sana,
Of course ni kupitia 0787633313. Fanya hivyo faster, right? Aya, noma leo kwenye cheche niko na Dino, ni mwigizaji wa filamu kutoka Tanzania.
anafanya vitu vizuri tu, sijawahi kumwona hata siku moja anakuja anakopa afu anaacha kulipa. Hapana, kitu cha kiwezekani. Na hajawahi kuamka asubuhi eti anatoka kwake anapitiliza bila kusalimia, hapana. Sijawahi hata mara moja kumuona anafanya hivyo. Kwa ni mtu mzuri tukisema niseme hivyo kwenye mtaa, na sijasikia maovu hata kidogo anayofanya.
Ni mtu ambaye ni mstaarabu, anaongea na watu vizuri. Pia ni mtu ambaye hawezi kumpita mtu hivi hivi. Ni mcheshi, hana matatizo kwa ujumla.
Sio mwenye maringo yani. Anasalimia. Yani mara nyingi ni mtu wa kawaida sana. Yani hajioni kwamba yuko juu kwa sababu yeye ni msanii. Ndio tunavyomjua hivyo.
ni jirani mwema, na ni kwamba hawezi kutoka nyumbani kwake bila kusalimia majirani, na hawezi kusikia tatizo kwa jirani limetokea bila kushiriki pamoja na superstar wake. Pamoja kwamba tayari ana jina na ni kwa kweli ni mkimya sana, ni mkimya, lakini mtu ambaye ana upendo, ana upendo na mtu ambaye yuko makini kwa majirani wote, na tunampenda kwa hilo, lakini sio mtu kwamba wa kusema kwamba anaweza kwamba akajisikia kwamba yeye ni superstar akajionyesha kama vile walivyo masuperstar wengine, lakini ni superstar na sisi tunafurahia kwamba tunaye, lakini anashiriki na anajumuika, anajishusha, yani ajikwezi.
Asante sana kwa Coca-Cola na mashavu ambayo amenipa. Asante sana pia kwa TTCL kupitia T Generation Solved kwa mashavu ambayo amenipa kwenye Enewz muda huu, na kushukuru wewe pia ambao utanipa time yako right now kuangalia zile hala 5 ambazo zimetumwa na washikaji, picha na video zao wakisema hey, tunaangalia Enewz and it's what hala 5. Nitashukuru sana ukifanya hivyo, right? Bana, asante sana kwa wewe pia ambao umezama show. Shout out to my producer Jamal, always holding it down. Mimi naitwa Sam Misago.
What about now? Si hatuna familia but we family ana mpango ni ana na do. Nasra Noti hala 5 kwa dada yake Mariam Muhammad akiwa Makongo na kaka yake Adam Hanafi akiwa Mwananyamala. Shitelem waendelee kuitazama EATV hala 5. Hi guys, naitwa Alfred Mdogo Gairo Morogoro. Hala 5 kwa mke wangu Tunu Mbalai, Robert Mgongo, Noel Kaka, Imani Mgongo pamoja na mwanaye Nicholas Alfred Mdogo. Hala 5. Hilary Lodge, Chusi Boy, Hassan Ngezi na D Mguna wanatoa shout out kwa watu wao wote nguvu, wanasema hala 5. Enewz@eatv.
TV na namba ya WhatsApp hapo chini. Endelea kutuma picha na video kali za Hala 5. Jamal, the point 5. Tomorrow's gonna be your turn.
Enewz inadhamini.